أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خير خلق الله، خير الأنبياء والمرسلين، البشير النذير، السراج المنير، ni Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad. Walladhi la nabiyya ba'da. Ayuha sada wa sadat, salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qabl la'allakum tattaqun. Bal ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatu min ayyamin ukhar. Kwa nini? Yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Hadha huwa Allah. Na huyu ndio Mwenyezi Mungu, na huu ndio uwito wake, ndio nidaa yake, ndio tangazo lake kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake kiufupi ni nini? Si mageni kwetu. Mashekhe siku zote huwaidhi, hutoa tafsiri mbalimbali. Sikuambii Qur'ani tu, la, bali hata adiya na hata dua zatolewa tafsiri ili nini? Liyastafidu almustami'ina bi, ili watu wapate kufaidika katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu. Ala kulli hal, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala annahu wahid la sharika lah, mmemwamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wahidun wa huwa rabbuna la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa yumitu wa yuhyi wa biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo khitabu Mwenyezi Mungu anatuhutubia sisi, enyi mlioamini, kutiba alaikum ay furdha alaikum siyam, mmefardhishiwa nyinyi Waislamu wa ummati Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kama vile ambavyo walivyoweza kufaridhishwa nyumati zilizotangulia kabla yetu. Wao walifaridhishwa wafunge kwa taratibu zao kama vile Mungu alivyoeleza, na sisi vile vile tunakwenda njia ile ile, japokuwa tutaikhtilifiana namna ya kufunga. Nyuma zilizopita tunasikia hata Bani Israeli walifunga labda, si labda walifunga siku 40, lakini sisi la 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 la, ni siku chache. Ummatu Muhammad ummatin marhuma. Allahu akbar! Huu ni umma uliohurumiwa, uliotakiwa rahma na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ayyama ma'dudat ni siku chache, ni siku ni chache, na kwamba katika siku chache hizo sisi kama ni binadamu, khalaqana Allah wa nahnu fi ba'd al-awqati muqassirin, baadhi muda mwingine tunakuwa tunashindwa katika mambo fulani fulani. Katika mambo hayo ni faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatu min ayamin ukhar, lakini yule ambaye atakuwa mgonjwa, ugonjwa ule ambao utapelekea yeye asiweze kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, au labda yeye ni msafiri, kapata safari ya dharura, safari ambayo labuda an yusafira, safari ambayo lazima yeye asafiri, imembidi. Mngoni mimi nakaa Songea, kwetu ni Songea, mama ni Songea, baba ni Songea, babu ni Songea, bibi ni Songea, lakini pia ndugu zangu ni Songea. Nimepata habari kwamba bwana we fulani ibn fulani ndugu yako yu taabani, hohe hohe, manake yuko lofu lofu, fanya haraka uje muone ndugu yako. Hatusemi sana kwa sababu Mungu ndio mwenyewe, Mungu ndio mwezeshaji wa mambo yake, lakini tafadhali kuomba, tafadhali njoo haraka sana. Sasa ile safari kwangu mimi ni wajibu, na kwamba ni safari ambayo imenilazimu kutokufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ni sheria na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza nimekuwa ni ugonjwa au amekuwa ni msafiri. Hizi ni nyudhuru ambazo sheria zimeweka, na kwamba moja katika nyudhuru hizo mtu inapompata basi utaratibu wake ni kwamba afungue Ramadhani. Kama alifunga afungue, kisha kuwa msafiri. Tena safari yenyewe ya haddi sharia, safari yenyewe iwe ya halali, isiyo ya uongo, iwe safari ya halali yenye mipaka maalum ya Kiislamu. Huyo aruhusiwa kufungua na kwamba asifunge. Lakini naam, shida zake, ule udhuru wake pindi utakavyomalizika na kuisha au kuondoka, fa'iddatu min ayamin ukhar, anini ahesabu zile siku ambazo yeye hakufunga, na baada ya kwamba ule udhuru kutoka, basi na arejee katika fardhi yake ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimfaradhisha kwayo. Lakini pia hii aya imekuja kijumla jumla, enyi Waislamu funge kwa siku maalum, ndivyo sivyo?
Jamaa, mimi na tabia ya kufurahi, kutabasamu. Hata napomwona mtu amenuna anatia mashaka. Sawa sawa, ndio. Jamani, Mwenyezi Mungu kila mmoja amempa maumbile yake, amempa taratibu zake, amempa kawaida zake. Sasa zile kuziprevent, kuzizuia hawezi. Siwezi kuduna. Ni mnunie nani? Wewe umenifanyia nini? Umenikosea? Umenitukana? La. Kwa nini nune? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hii aya hii ameleta kwa grupu la nini? La ijmali, kwa ujumla. Hakutenga hapa. Lakini maana hapa sio wagonjwa tu. Hapa kuna watoto hawa tahta albulugh. Je, wao wafunge? La. Na kama tafunga si wajibu ule kama mimi na wewe. Si wajibu kwao. Ile itakuwa ni katika kuwafanya watoto, ni kuwazoesha watoto wetu wazoe kufunga na waijue dini yao, wajue taratibu mipaka ya dini yao, na kwamba baba ana uwezo wa kumlea mtoto wake katika tarbiyatan hasana, katika malezi bora na mazuri. Kwa nini? Yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Inna Allaha rahimun jawadun karimun liibadihi almu'minin. Sallu ala alhabibi Muhammad. Hizi zote huruma za Mwenyezi Mungu. Huu wote ni upole wa Mwenyezi Mungu. Hii yote ni ukarimu wa Mwenyezi Mungu ala ibadihi almu'minin, kwa waja wake waumini. Lakini kabla ya haya yote, maana nimesema heading yake ilikuwa ni hiyo. Katika mwezi huu heading yake ni hiyo, kwamba watu wafunge ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini dhamira yangu kubwa leo ni kueleza ummati Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika suala zima la aqida, aqidatul islamiyati sharifa. Waislamu wote duniani mahama yakhtalifuna fi madhahibihim, hata kama watakhtilifiana katika njia zao, katika madhehebu zao, katika kanuni zao, lakini hapana, itakuwa tunajidanganya kwamba mimi na langu, mimi na langu, mimi na hili. Sisi tuna kitu kinaitwa usuli dini. Usuli dini, mashekhe vijana kila siku mashambulia darasa hili la aqida siku zote hizi. Usuli din maana yake ni nguzo, mihimili ya dini ya Waislamu, nazo hizo ni tano, na hiyo kila mmoja inabidi awe nalo, na kama hana nguzo hizo hata hapa hangalikuja, kwa sababu hizo anazijua na amezielewa na amezifuata, Amezikubali, ndio maana yupo pahala hapa kutekeleza hizo nguzo tano za Uislamu. Kullu wahidin minna, kila mmoja wetu katika sisi yu'min ala anna Allaha wahidun wa huwa rabbuna, alaysa kadhalik? Kila mmoja wetu katika sisi anaamini hivyo bila ya tofauti yote, bila kusigana kwa aina yoyote. Sawau kana shi'iyun yaqul ilahuna wahid wa huwa Allah jalla jalaluhu, wa in kana sunniyun kadha yaqul ilahuna wahid wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sunniyu biajmalihim, sunni kwa jumla yao, hata kama watakhtilifiana katika madhehebu zao, lakini ni sunni hapo. Na hata sisi vile vile mashia, hata kama tutaikhtilifiana katika madhehebu zetu, lakini ni mashia. Lakini katika mambo ya usuli din, nahnu fi hablin wahidin, sisi sote tupo katika kamba moja. Idhan, kama ambavyo Sunni na viongozi wao, mamai wao wanakubali kwamba jamani, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, biqaulina nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni Muislamu yupi ambayo hana itikadi hiyo? Yupo hayo? Hamna. Sio hilo tu, wa dinuna dinun wahidun, na dini yetu jamani, wote sisi ajma'na dinun wahid, hii dini moja imetukusanya. Almuslimun fi dinin wahidin wa fi tariqin wahidin bisababi hadha, wote sisi ni wamoja na dini yetu ni moja. Sio hilo tu, wa nabiyuna wahid, na mtume wetu sayyiduna wa habibuna Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nabiyuna jami'an Muhammadin wa bila shaka, bila shaka, bila shaka, hakika bila shaka mufaqdi hadha. Allahu akbar. Wa kitabuna wa huwa alquran alkarim, kitabu alladhi yaqra'uhu kullu muslimin fil alam, kitabuna wahid. Na hii Qur'ani hii ni Qur'ani yetu ya Waislamu, na kwamba hakuna kitabu kingine kwa Waislamu zidi ya Qur'ani. Kwa maana hiyo wote Waislamu, falqur'anu kad ajma'ana fi tariqin wahid. Qur'an imetuongoza biqaulihi Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitab, ay hadha alquran ya ahibba, la raiba fihi bal hudan lilmuttaqin. Sallu ala alhabib Muhammad.
Kitabu chetu hiki ni kitabu kimoja. Msuni kitabu hicho hicho, Mshia kitabu hicho hicho. Wote sisi naqra'u hadha alquran yawmiyan wa marrat, tunasoma kila siku Qur'ani hii, lakini pia kwa mara nyingi sana tunasoma Qur'ani hii. Katika kulala kwetu tunaisoma Qur'ani, kutembea kwetu tunasoma Qur'ani, shughuli zetu tunasoma Qur'ani. Almuradi tunaitumia Qur'ani yetu ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu ambacho la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho la shakka fihi, hakina mashaka hata kidogo, hakina mashaka. Na kama watu wanaona kwamba Qur'ani ni mashaka, ni wao, lakini sio Qur'ani. Allahu akbar, Allahu akbar. Kama watu wanaona kwamba kwenye Qur'ani ina mashaka, basi ni wao, sio Qur'ani is Qur'ani. Kwa hiyo kitabu na wahid, nacho vile vile kitabu chetu sisi ni kimoja. Lakini sio hivyo tu, wa qiblatuna wahida. Allahu akbar. Ha? Hinama nahnu nuridu an nusalli natawajjahu ila alqibla. Sallu ala alhabib Muhammad ya Allah. Laisa sunniyun wala shi'iyun, hakuna mshia wala msuni, qiblatuna wahida. Allahu akbar. What? Sisi ni njia moja na ni kamba moja. Na hivyo vitu hivi ndivyo vinapotufanya sisi tuwe na wahdatul islamia fil alam. Ndivyo vitu ambavyo vinatufanya sisi tuwe na umoja katika hii dunia hii yetu hii. Leo ukienda Marekani, ukienda London, ukienda Uchina, ukienda popote pale, madhali wewe ni Muislamu, vitu hivi lazima utavikuta au utaviona. Na kusoma kwetu au kuswali kwetu ni kuswali aina moja. Allahu akbar. Kwa pamoja. Mzungu pamoja na uzungu wake never recite Quran in Arabic. Never. He never. He can't do that. Hawezi kufanya hivyo. Hafanyi hivyo. He or she must recite Quran in its own language. Ndivyo. Allahumma salli ala Muhammad. Lazima asome, aisome Qur'ani kwa lugha ya Qur'ani yenyewe. Na kwa sababu hiyo inatupa faida kubwa sana sisi na faraja kubwa. Hata huyu mzungu akimwona Muislamu anasema yes, he is my uncle, he is my neighbor, he is and so and so and so. Ndugu yangu huyu, hadha akhi, hadha jari. Hakuna ni hilo. Wote sisi tunakuwa ni kitu kimoja, na kwamba almuslimuna fi alalami kulli ikhwanuna. Jamani, ndivyo sivyo? Nakumbuka mwaka 1994 Nilibahatika kwenda Makkah al-Mukarrama kwa sababu ya hija ila baitillah. Mimi watu siwajui, wala wao mimi hawanijui, lakini kwa sababu tupo katika buqatan wahida, tupo kwenye uwanja mmoja, kwenye sahani moja, la budda an nataarafa ba'duna ala ba'd, ilibidi tujuane. Kwa bahati nzuri zaidi niliingia kuswali katika msikiti wa Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu pale Madina al-Munawwara. Tumeswali, mbele yangu kulikuwa na mabwana hawa ndugu zetu wa Kishia wa Ajemi wa Irani hawa, takriban muamimina walikuwa wengi sana, lakini mimi nimevaa kanzu yangu kama kanzu kama nilivyo, na mimi nikawa pale nikaswali sala zangu za suna suna hizi. Kumbe mimi kanafanya hivyo, wao wakaniona. Baada ya kumaliza kazi zangu nilizokusudia kufanya, wale wakaniita tena, wakaja, alinifuata mwenyewe au wenyewe walikuwa watu watatu walinifuata. Salamu alaikum ya habib Allah, salamu alaikum ya haj ya haj. Fahajjtu lahum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan ya sheikh ya al-akh al-karim, man antum? Man antum? Fana sirtu aqul ana akhukum fi din, anta al-muslim wa ana al-muslim kadha. Min aina antum ya habibi? Ana min Tanzania. Tanzania? Naam, ana min Tanzania, Africa الشرقي. Sasa kumbe wale bwana wale miaka iliyopita wamewafundisha mashehe wangu mimi bila kujijua. Mmoja mashekhe wale waliofundisha ni shekhe marehemu ndugu yangu shekhe wangu, ndio alinifunza mimi mpaka leo mimi kuona macho, kutoboa toboa macho na kuziba viraka ni shekhe nani? Bwana Suleiman bin Jumaa wa Mahanaka rahimahullah. Lakini pia ni shekhe bin rafiki yangu, baba yangu, ndugu yangu, mwalimu wangu, mlezi wangu Sheikh Abdullahi ibn Saif Walingalaweka. Kwa nini maswali mengi sana. Wewe Tanzania? Tanzania, naam. Africa Sharq, naam, naam, naam. Hal taarifu fulana? Naam, huwa sheikh. Huwa sheikhi, huwa alladhi allamani hadhihi al-umur ad-diniyya. Atarifu Sheikh Abdullah bin Saif? Qultu naam, bal bala. Kwa kweli iliongeza kasi ya hubu na mapenzi na anaka ya hali ya juu. Lakini nini sosi? Kulluna muslimun wa masjidu masjiduna la li masjidi al-akhar. Hakuna msikiti wa fulani, ni msikiti wa Mungu, baitu baitullah wa nahnu ibadullah. Tulichofanya sababu ule upenzi na mapendo na mimi niliyoonyesha, kwa sababu wallahi ya akhi ni upendo.
Ikabidi mimi walazimu wanipeleke nyumbani kwao Ramadhani kwenye hoteli yao. Twende. Naambia la, mimi ni mgeni mji huu ndio kwanza, this is my first time to enter in this masjid. Muhammadun wa ala. Mimi ni mgeni bwana. Akasema unakaa wapi? Floor namba kadha, namba kadha, namba kadha. Okay, tutakufuata. Walinifuata. Walikuja wakanichukua mpaka nyumbani mwao katika hoteli yao wao ambao nini wameipanga. Wameandaa vyakula pale. Wallahi tamattu'atan kathira wallahi. Wameniandalia mimi pale. Wakaambia tafadhal, ndugu yetu, rafiki yetu, ni mwenzetu, fa ahla wa sahla wa marhaba bikum fi hadhihi al-at'ima. Nikasema mimi jamaa, mimi nimekula nimeshiba. Umekula kwako hapo hujala. Mkubwa wao yule akashika ile sahani ya chakula, akachukua kijiko. Ajibu wallah, sintosahau, ajibu wallah. Amechukua kijiko, badala ya kunipa kijiko mimi mkononi mwangu, ikawa yeye anachukua chakula, yani anateka chakula kutumia kwa kijiko, ikawa ananilisha mimi. Allahumma salli ala. Nikauliza, why are you doing like this? What's wrong? They said, we love you. Tunakupenda. Anta muslimun wa ana muslimun. Lakini vile vile ishara ulionyesha hapa katika sala zako tushiru ala annaka shia ali Muhammadin salawat. Nikasema naam, maana wananyosha mikono sio mashia tu, hata Abu Hanifa au Warabu wa Pemba wale nani wanasema nini wale
Maliki pia na wenyewe.
Maliki niona na makhawariji wale na vile vile hawafungi hivi, wana raise mikono yao. Basi naam, basi naamini katika jie. Kwa hiyo niseme kwamba sisi sote jamani ni ndugu wa aina moja. Tena basi min abin wa ummi nahnu shaqiq, wote sisi ni ndugu wa aina moja, min abin wa ummi, biqaulihi Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Sallu ala alhabibi Muhammad. Enyi binadamu, enyi ni watu, inna, Mungu anasema inna. Kuna Mungu mingapi? Wawili, watatu, watano, saba. Asema inna, Mungu siingi. Nitashika mkono. Inna, sisi, Mungu anasema sisi, we have created you, tumekuumbeni nyinyi, min dhakarin wa untha, from the males and the sisters. Tumekuumbeni nyinyi kutokana na baba yenu moja, mama yenu moja. Ama abukum abul bashar sayyiduna wa abuna Adamun alayhi salatu wassalam. Lakini pili, Wa ummukum Hawa, mama yenu naye ni mmoja. Nani? Mama Hawa. Kwa hiyo sisi ndugu zangu, in short or in general, sisi sote ni watu wa aina moja, tumetoka katika tumbo moja, tumetoka katika mgongo mmoja, mgongo wa baba yetu Hadhrat Adamu alayhi salatu wassalam, wa ummuna Hawa, na tumboni mwa mama yetu Mama Hawa. Jamani, hatujawa ndugu sisi jamani? Si ndugu sisi bwana. Fa idha kana hakadha fa aina al-ikhtilafat bainana? Kama ndivyo hivyo, tofauti sisi tumeitengeneza from where? From where tumetengeneza tofauti na watu kututenganisha, we hivi, we hivi, we huyu. From where? Nani katengeneza mchezo huo? Wa fil haqiqa nahnu shay'un wahid. Hata hapa nyinyi vijana mpo, pana wageni hapa from separate spaces, kutoka sehemu mbalimbali na mikoa mbalimbali. Wengineo au miongoni mwenu watu wakasongea kama mimi, mngoni mmoja wapo, mngoni mwenzenu, mngoni mwenzenu mimi. Wengine kutoka wapi? Kutoka Tanga, wengine Kigoma, Wamuha na Wazaramo, Wadigo. Wallahi hapa Wadigo tunao hapa, tunaona Wadigo, tunaona Wadigo, wako Wadigo hapa, Wadigo hapa tunao Wadigo, lakini wote hawa ni ndugu zetu. Kwa hiyo Mngoni hana sababu ya kumbugudhi Mdigo, wala Mdigo hana sababu ya kumbugudhi Mngoni, wala Muha hana sababu ya kumbugudhi nani, Mngindo sijui, au Mzaramo sijui, au Mnengereko sijui, however it is, hana fursa hiyo na hana uwezo huo. Ukifanya hivyo, basi wewe ni msaliti wa Mwenyezi Mungu, tena ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote sisi ni wamoja. Lakini mwisho, inna akramakum inda Allahi madha atqakum. Hapa ndugu zangu, hapa ndipo pahala pazito na pagumu. Hapa asiseme mtu ana the best of you all, no, but very big, no. Hakuna sababu mtu kusema mimi ndo hasa mwenyewe. Huzi mwenyewe from where mwenyewe hapo? Sema ana muslimun, ana scholar, ana wakadha wakadha wakadha. Kwa hiyo sisi wote ni moja, na tabia zetu itabidi zilingane ziwe moja, maneno yetu yalingane yawe mamoja, tabia zetu zifanane ziwe moja. Huu ndio ule umoja aliosema Mwenyezi Mungu, alwahdatul islamiyya fil alam. Mimi Mngoni siwezi kuwa bora eti mimi ni Mngoni. Hakuna kitu kama hicho. Hii dini si ya baba yangu, hii dini si ya baba yangu, wala si mama yangu, wala si babu yangu, wala wala wala. Hadha dinullah, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi ndugu zangu, tuweni watu wa moja. Madhali Mwenyezi Mungu kad ajma'ana fi tariqin wahid, na anatulingania siku zote Mwenyezi Mungu, ayuha almu'minun i'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Ei watu, kuweni wamoja, msafara wenu wa pamoja, mambo yenu ya pamoja, Uislamu wenu wa pamoja, msitengane tengane, mtaharibu nini rihakum, sio mtaharibu. Kwa nini mtengane? Na hapa ndugu zangu, hakuna Mngoni, hakuna Mdengereko, hakuna Mzaramo, hakuna Matengo, hakuna Miao, hakuna nini sijui Mnyamwezi, hakuna hicho. Nahnu kullu shay'in shay'un wahid, wote sisi ni kitu kimoja. Asitokee mtu akasema mimi ni bora kuliko wote. Mshia akasema I am the best than all in the world. No. Best from where? From where? Shia unasema mimi ni best. Of course, sikatai sana, lakini it depends. Inategemea. It depends. Inategemea your good deeds. Uongo kweli mzee? Inategemea matendo yako. Inategemea yale unayafanya. Halillah subhanahu wa ta'ala yarda bi, Mungu anaridhika nayo. Swala zetu tunazoswali haziwi na ria ndani yake. Elimu ambazo tuwe nazo hazina ria ndani yake. Je, nahnu nataawanu kama amarana Allahu an nataawana? Tunasaidiana na kuhurumiana kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameamurisha watu tusaidiane na tuhurumiane. Tunafanya mambo yetu haya ni qurbatan ila Allah subhanahu wa ta'ala au qurbatan ila anfusina. Naam, kama tutafanya mambo haya yote tunayafanya, kusomesha, kusoma, nini, yote tunafanya kwa sababu ya kutaka ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo mwanadamu yeyote, mwanadamu wewe kwa nini unaswali? Wewe kwa nini unaswali? Wewe kwa nini unasoma? Kwa nini umetoka nyumbani kwako wewe, kwa baba mako wewe, leo umekuja Dar es Salaam for what? You have came here to do what? Umekuja kufanya nini? And for what? Umekuja hapa Dar es Salaam kusoma kwa nini? Na ile iwe nini? Na Mungu kile jambo ameliweka katika ngazi zake na taratibu zake. Sasa ukienda nyuma hizi elimu zetu sasa ikawa ni nini? Naru lana wa hilak, kwa sababu itakuwa elimu zetu tunapitisha mule ambamo Mungu hataki, na kama hataki basi fanaru nahnu ma'wana fanaudhu billahi min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, inna akramakum inda Allah atqakum, mbora wenu katika nyinyi. Mungu akasema nini? Inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu ba'dukum ala ba'd. Mungu huyu tumekuwa wewe Adam tumekuumba, nyinyi bwana wewe Adam tumekuumba na nini na nini Lakini Mungu hakutosheka hilo. Mungu angetaka angemuumba Adam full stop. Lakini hapana, hii dunia pana kubwa ndefu hii. Waja'alnakum shu'uban kathira wa qabaila kadha. Mungu akatengeneza makabila majumuiya manini tunasema kabaila nini shu'uba, mataifa. Mungu ametengeneza mataifa makubwa makubwa ya watu weupe, mataifa yapo, Hawaswahili wapo, wekundu wapo, weupe wapo, nini sijui hakadha, shu'uban, shu'uban, mataifa mbalimbali.
Leo Mtanzania anamjua Marekani. Marekani kwa yuko Marekani, yuko wapi Marekani? Marekani yuko Marekani ni huko. Tanzania, taifa la Tanzania hili. Mwarabu anasema jamani, kuna kitu taifa Tanzania ndio sisi. Kwa maana hiyo haya Mwenyezi Mungu ameweka makabila nini, mataifa mbalimbali, yako makubwa na madogo, yenye nguvu, super power na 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 na. Yep. Lakini isiwe ile power yao hawa mataifa makubwa, isiwe ile power yao ambayo waliokuwa nayo kama wali create wenyewe, watengeneze wenyewe, kama tuwe na hivi au kama Mungu amewapa ni hivi amewapa, lakini isiwe power yao ni kwa sababu kuua wenzao au kudhulumu watu wenzao, viumbe wenzao bila sababu za kimsingi, kwa njia ya haramu, kwa njia ya uonevu, kwa njia ya dhulma. Never, never, you will not be a good person in front of Allah for the day of judgment. Kama watakuwa na makabila haya vile vile. Ndio maana nasema jamii Mngoni, huyu bwana Myao, na namna hii, lakini ile source yake Mungu asema nini? Nataka nyinyi watu nini mjuane. Kwa sababu kwa nini mjuane? You are shay'un wahid, sababu nyinyi wote nyinyi ni kitu kimoja. Sallu ala al-habib Muhammad. Ndugu zangu, mimi nakagonjwa gonjwa. Sasa kagonjwa haka nikikendekeza hapa mpaka saa 12. Ile ninachosema, na muombe Mwenyezi Mungu anisaidie leo niishi hapa, na insha Allah kama tupata fursa nyingine basi insha Allah nitakuja, nitahudhuria, nitazungumza na nyinyi ndugu zangu Waislamu. Al-Fatiha. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya Allah ya Rabbal alamin, ij'alna min jundik fa inna jundaka humul ghalibun. Allahumma ya Rabbi ij'alna min hizbik fa inna hizbaka humul muflihun. Allahumma ij'alna min awliyaik fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana atina fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-faqr wa adhab al-qabr wa adhab al-lahd wa adhab yawm al-qiyamah yawma la yanfa'u malu wa la banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma iyyaka na'bud wa la na'budu ghayruk, wa iyyaka ya Rabbi nasta'in wa la nasta'inu siwak. Allahumma fahdina ila siratil mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli salah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.